Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruhu wa natubu ilayhi. Wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Innahu man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Thumma ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa la wazira lahu, la mathila lahu wa la shabiha lahu, la nidda lahu wa la ضد lahu, la nidda lahu wa la shabiha lahu, الأول بلا بداية والآخر بلا نهاية. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وقدوتنا وإمامنا ومعلمنا ومصطفانا محمد رسول الله. أشهد بأنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة فتركنا في محجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فصلوات ربي وتسليماته عليك يا رسول الله، يا من أتيت إلى الحياة مبشرا وبعثت بالقرآن فينا هاديا وطلعت في الأكوان بدرا نيرا. اللهم صل وسلم وزد وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وأصحابه ذوي الشرف العظيم. أما بعد، فيا أيها الناس أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Ndugu Waislamu, nakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu dhalili kumcha Allah jalla jalaluhu na kufuata mwendo na sunna za Bwana Mtume Muhammad. Huo ni wasiyatul awwalina minan nasi wal akhirin, wasia uliohusiwa kutoka katika kitabu cha Allah, walaqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Ndivyo alivyotuhusia Allah katika Qur'ani sisi na waliopita kabla yetu kwamba tumche Mwenyezi Mungu. Na kwa ufupi kabisa, kumcha Mwenyezi Mungu jalla jalaluhu ni kuamrishika na amri zake, ni kuzifuata amri zake na kukatazika na makatazo yake. Yeyote mwenye kuamrishika na kufuata amri za Allah jalla jalaluhu na kujikataza na makatazo yake katika Qur'an aliyokuja nayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa ufupi huyo amemcha Allah. Allahumma ja'alna min al-atqiya al-anqiya al-asfiya al-awliya. Ya Rabbi, tujalie miongoni mwa wamchao Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, tunamshukuru Allah kwa kila hali. Hali zote kwetu sisi waumini tunasema alhamdulillah. Zikiwa kheri tunamwomba Mwenyezi Mungu atuzidishie kheri. Zikiwa balaa tunamwomba Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla atuondolee balaa na kumuomba atuepushie mitihani, kama alivyosifu hali ya Muislamu Bwana Mtume kwamba ajaban li amri almu'min inna amrahu kullahu fihi khair. Muislamu mu'min ambaye ni mimi na wewe, mambo yake yote yanapendeza, ni ya kushangaza, ni ya ajabu. Likimpata zuri anasema shakara fakana khairan lahu, basi huwa anasema alhamdulillah, anashukuru, inakuwa kwake yeye ni bora lile zuri.
Wa in asabahu ghairu dhalik, na likimpata lisilokuwa zuri, dharra mathalan, madhara yoyote, msiba wowote, sabara, Muislamu hujifanyia ibada inayoitwa subra, hujiingiza katika ibada ya kusubiri, akasubiri, fakana khairan lahu, pia ikawa ni kheri kwake. Kwa hiyo shari, kheri kwake, zote hizi zinakuwa kheri kwake. Ikiwa kheri anashukuru, ikiwa sio kheri anasubiri. Ndio maana mcha Mungu Ibrahimu ibn Adham rahimahullah, aliyezaliwa mwaka wa 100 Hijria, Zahid al-arifu billah, kharaja yawman ila Makkah liyahujja albayt mashiyan. Ipo siku aliwahi kutoka kuelekea safari ya Makka kwenda kuhiji, lakini kwa miguu, kwa miguu, mashia. Waadhin fi nnasi bilhaji yatuka rijala rijala mashia. Wenzetu walikuwa wakilifanya zoezi hilo la kwenda kuhiji kwa miguu enzi hizo. Fakharaja mashiyan liyahujja baiti llahi lharam, ametoka kwenda kuhiji akiwa anatembea kwa miguu. Njiani, faadrakahu ahadu nnasi rakiban, akakutana na bwana mmoja aliyemtambua. Huyo bwana aliyekutana naye akawa juu ya kipando, amepanda juu ya ngamia wake. Fasaala aina turidu ya aba Ishaq, yule bwana akamuuliza Ibrahimu ibn Adham, kuni yake kitwa Abu Ishaq. Mara nyingi ukimsikia mtu anaitwa baba yake Ishaq, ujue jina lake anaitwa Ibrahim. Kwa sababu baba yetu Ibrahim alikuwa na mwanawe anaitwa Ishaq. Aina turidu ya aba Ishaq, unakwenda wapi baba yake Ishaq? Qala ila Makkata liahujja hadha albayt, naelekea Makka nakwenda kuhiji. Akamwambia, limadha tahujju hadha alami mashiyan walmasafatu bainaka wa baina makkata tawila, unakwenda kuhiji kwa miguu na masafa unayajua kutoka hapo ulipo kwenda Makka ni marefu, kwa nini hupandi kipando, unakwenda kwa miguu? Sikiliza jibu la Ibrahimu ibn Adham, utambue mu'min alivyo. Anasema, amami, mbele yangu, marakibu kathira, kuna vipando vingi sana, la taraha, kwa bahati mbaya wewe huvioni, ndio maana unaniona natembea kwa miguu. Lakini amami marakibu kathiratun la taraha, kuna vipando vingi lakini huvioni. Vipando gani? Akafunguka zaidi Ibrahim ibn Adham, anasema fa idha nazalat alayya musibatun rakibtu markaba as-sabr wa idha nazalat alayya na'matun rakibtu markaba ash-shukr wa idha nazala alayya qada'un rakibtu markaba ar-ridha. Sasa mbele yangu kuna vipando vingi, lakini we huvioni. Likishuka janga lolote kwangu, hupanda kipando kinaitwa subira. Ikishuka neema yoyote juu yangu, hupanda kipando kinaitwa shukurani. Ikishuka qadha, amri yoyote, maamuzi yoyote ya Allah aliyoyapitisha juu yangu, hupanda kipando kinaitwa ridha. Amami marakibu kathira, vipando vyote hivi viko mbele yangu, lakini huvioni. Yule bwana akamwambia Ibrahimu ibn Adhamin, sir ala barakati llahi ya imam fa anta arrakibu wa ana almashi, endelea na safari yako ewe imam, kwa hakika wewe ndo umepanda, mimi ndo natembea kwa miguu. Mimi maskini najiona nimepanda, kumbe waliopanda mwingine na mwenye kutembea kwa miguu mwingine. Picha hii nimekupa ufahamu mu'min yukoje. Ndio tafsiri ya ile hadithi ya Mtume ya ajaban li amri lmumin.
Tunakushukuru Mola wetu kwa hali zote, kwa sababu hufanyi jambo juu yetu isipokuwa kwa hikma zako, na huenda mengine yenye kutudhuru kumbe ni kheri kwetu sisi wenyewe hatuna habari. Basi tuzidishie neema zako, tuondoshee balaa na mitihani ya Rabbi katika miji yetu. Watukufu wa Islamu, katika maisha yetu tunayoishi, kuna baadhi yetu miongoni mwa watu, man yanfalitu lisanuhu wa kaanna lisanahu laysa minhu. Kuna baadhi yetu miongoni mwa jamii huiachia ndimi zao, midomo yao, wakaiachia moja kwa moja katika kunena na kusema yale ambayo watayaona kwamba ni ya kusemwa, na mkawa unapapatika ulimi na kutaharak katika mambo na majambo, laitani kama yangekuwa yanatoa harufu, basi kisiwa hiki chote kingekuwa hakikaliki kwa ubaya wa maneno yale. Ulimi ukawa unataharak na kusema, utafikiri si kiungo chake, wala utafikiri kwamba ule ulimi hautokamani na huyu mtu au si wa kwake, kauachia tu free kabisa katika kunena lolote, kusema lolote, hana break katika mazungumzo yake. Kwani kuna ubaya gani unaweza ukajiuliza katika hilo? Ubaya wake ni mkubwa sana ndugu zangu. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi inasema, inna ar-rajula la yatakallamu bilkalimati ma yulqi biha balan. Mtu mara nyingi husema neno kilma. Mtume anasema ni kilma. Huyu tunayemzungumza hasemi kilma, husema khutba nzima, husema kalimat la tuhsa, maneno mengi. Lakini Mtume anasema kalimatun ma yulqi biha balan. Mtu husema neno ma yulqi biha bala, maana yake la yaltafitu ilaiha, lile jambo alilolisema, lile neno, kile kilma alichokisema, akawa wala hakushughulika nacho, hakukitizama athari yake, hakukitizama uzito wake, ni kizuri wala ni kibaya, kimekera wala hakijakera, kimeudhi wala hakijaudhi, kimepokewaje, yani la yulqi biha bal, hajali nacho kabisa kilma kile. Mtume anasema natija yake yahwi biha, huyo mtu akaanguka kwa neno lile tu alilolisema, finnari, katika moto wa Jahannam, 70 kharifan, mwendo wa kilomita za kwenda au mwendo wa miaka 70. Kharif katika lugha ya Kiarabu, kharif ni moja katika season 4. Kuna rabii zile, kuna saif na shita. Kharif ni moja katika season zile ambazo tunaishi nazo za kiangazi na wakati wa kusi kaskazi. Kharif wakati wa kuanguka maua au majani katika miti ndio unaitwa faslul kharif, na huwa inakuja mwaka mara moja. Kwa hiyo anaposema Mtume 70 kharifan, maana yake ni miaka 70. Anasema kwa neno lile alilolisema mtu yule ambaye hakushtuka nalo wala hakulipa umuhimu wa kulifikiria wala kulipigia hesabu, anasema yahwi biha fi nnari 70 kharifa. Katika riwaya kwamba yahwi biha fi nnari abada min athuraya, abada min thuraya, anatokomea nalo motoni neno lile umbali kuliko umbali wa nyota ya Thuraya, kuliko umbali wa nyota namna ulivyo. Nyota hizi au sayari hizi namna zilivyo mbali na sisi, ukipigiwa mahesabu na maastronomers utashangaa. Basi mtu atakwenda motoni kwa neno alilolinena, kwa kilma kilichotoka katika ulimi wake.
Umbali wake kama utatembea miaka 70 ndio utakwenda ufike pahala ilipo ndani ya moto wa Jahannam. Haijawa tu kwamba ulimi huu una majanga kutokamana na maneno tuyanenayo tuyasemayo. Ndiyo maana Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasifika, wa innaka la ala khuluqin adhim. Katika taji alilovishwa na Mola wake ni taji la tabia njema. Wa innaka, hakika yako wewe, la ala, na apa uko juu, khuluqin adhim, ya tabia njema tukufu, hakuna kama Mtume Muhammad. Ndio Imamu al-Busiri katika kumsifu kwake Mtume katika kasida zake alizowahi kutoa akasema, albahru dunaka fi tuhrin wa fi karamin walbadru dunaka fi husnin wa fi sharafin akhuka Isa daa maitan faqama lahu wa anta ahyaita ajyalan min aladam. Yani albahru dunaka fi husnin wa fi tuhrin wa fi karam. Bahari, Waarabu wanapoipigia mfano mkarimu, msafi, mtoaji, mwema, unamfananisha na bahari. Maana bahari namna ilivyokuwa mkarimu, wengi tunapata riski huko, wengi wetu tunasomesha watoto wetu kwa bahari, bali nchi kwa nchi upigana, wanapigania bahari kwa sababu ya tuhur na karam inayotolewa na bahari. Sasa nasema wewe umeshinda bahari, sema albahru dunaka fi tuhurin, katika usafi, maana hakuna safi kama bahari. Ule uchafu wote ambao wewe unaujua, ukiingia baharini utatahirishwa tu na bahari. Tuhur, katika ukarimu na usafi. Walbadru dunaka fi husnin wa fi sharafi, na kama kuna mzuri kuliko mwezi basi ni wewe Mtume Muhammad katika husni na sharaf na utukufu na daraja. Huyo ni Mtume Muhammad katika hizi sifa anazopewa. Mwisho wa maneno anasema faqa an-nabiyina fi khalqin wa fi khuluqin walam yudanuhu fi ilmin wala karam. Amewashinda mitume wote. Faqa an-nabiyyin fi khalqin, katika umbo lake, wa khuluqin, na tabia zake, walam yudanuhu, wala hawakumfikia mtume, hawakumkaribia mtume, fi ilmin, katika elimu aliyokuwa nayo, wala karamin, wala ukarimu na utukufu aliokuwa nao. Ndiyo mtume aliposifiwa katika suratu Nun, wa innaka la ala khuluqin adhim. Na wallahi haikamiliki hiyo khuluqi ya mtu ikiwa ni salitu lisani munfalitu lisani, ikiwa hana breki na ulimi wake. Hakuna mtu aliyesifika na tabia njema akawa ulimi wake ni salit. Kuna watu humu leo wanaogopewa kwa sababu ya ndimi zao namna zilivyokuwa kali. Anasema da, yule mfuateni wenyewe, semeni naye nyie, mwambieni nyie. Kwa sababu gani? Ndio moja katika alama za Kiyama, anasema yukramu rajulu makhafata sharrihi, kuna watu watakirimiwa na kuogopewa kwa sababu ya kuogopewa shari zao na uovu wao na ubaya wao. Si kwamba ni mtu anastahili, lakini mtu anaona da, ulimi wake huyu akianza kuchongoa, yani akianza kutaharaka ulimi, itakuwa matatizo. Atanitukana matusi, watu wote wataniona sifai. Atasema maneno juu yangu, watu wote watanidharau. Atasema ya kusema ya kupwa na kujaa, nitadhalilika mimi kwa ulimi wa mtu fulani. Anasifika kwa ulimi mchafu, na si ajabu mwenyewe akawa anajitambua, akawa anawaambia hasa, mkitaka kutukaniwa mtu njoni kwangu, Kama mmeshindwa nyinyi kutukana, nileteni mimi. Kama mnawaonea haya, niachieni mimi kazi hiyo. Ikawa hili jambo kwake yeye analiona ni sifa nzuri, sababu ni saliqul lisan. Cha ajabu ni kwamba sifa hii ukaikuta kwa watu ambao eti wanajishughulisha na kitabu cha Allah na sunna za Bwana Mtume Muhammad. Ajabu kulla alajab, kwamba jambo hili ukalikuta kwa watu awam, hutoshangaa kwa sababu kasema maskini labda hakufikia wali wake, mzee wake kumpa adab na khuluq alizosomesha Bwana Mtume, hajapitia madrasa, hajapitia shule, hajasoma, maskini ni wa kusikitikiwa. Lakini mtu yeye ndo anawasomesha watu, yeye ndo anapanda mimbari ya Mtume Muhammad, yeye ndo anawaongoza watu katika mema. Lakini ukija ukisikia ulimi wake anapokosana na mtu, anapokhtalifiana na mtu, anapoudhiwa na mtu, ulimi wake ni mchafu kuliko shimo la choo, linanuka kanwa lake, domo lake kuliko karo tunazoziona mitaani zimezajaa. Alim huyo ndo mwanachuoni, daia huyo ndo mlinganiaji, huyo ndo mwalimu, huyo ndo nani? Kwa nini? Mathali inasema tukitaka samaki wasioze tunawatia chumvi ili wabakie. Wakati hakukuwa na mafriza hayo na mabarafu, chumvi ilikuwa ni kiungo muhimu cha kufanya waendelee kubakia watumike. Sema tukitaka samaki wasioze tunawatia chumvi. Sasa je, chumvi yenyewe ikiwa ndiyo imeoza? Nasema ya rijal ad-dini ya milha al-balad man yuslihu al-milha idha al-milhu fasad. Ya rijal ad-dini ya milha al-balad man yuslihu al-milha idha al-milhu fasad. Enyi viongozi wa dini, enyi viongozi wa dini, ya rijal ad-din, enyi watu wa dini, ya milha al-balad, enyi chumvi ya mji. Nyinyi ndio chumvi ya mji, nyinyi ndio mnaotarajiwa na kutegemewa. Watu wanapoingia katika misikiti wanakusikilizeni, watu wanachukua fatwa kutoka kwenu, mnakuwa ni kigezo cha watu wengine, mnakuwa mnawaongoza watu katika ile njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ya rijal ad-din ya milha al-balad man yuslihu al-milha, ni nani atakayeitengeza chumvi? Idha al-milhu fasad, ikiwa chumvi imeharibika, na chumvi yenyewe ndo nyinyi. Kwa hiyo ni aibu kubwa kwa mtu muntasib katika ilmu ya sheria au ilmu ya hadithi au ilmu aliyoisomesha Mtume SAW salam na kuitangaza, au mtu mwenye kujinasibisha kwamba ni katika ummati Muhammad au anafuata kitabu na sunna za Bwana Mtume, alafu domo lake likawa ni halina break, hajui, hachagui cha kusema. Huu ni msiba, bali ni janga, na ndilo tunaloishi nalo katika mitaa, ndilo tunalogombana nalo. Wallahi alazim, mara nyingine huwa baadhi ya siku nalia peke yangu kwa kusikia vineno fulani fulani vya watu, tunaweza tukasema yunatihuna sahab au aljibal, vichwa vyao vile wanagongana na majabali. Anatokea mtu tuwaili biilm, sio talibu ilm, sio mwanafunzi, tasghiri li tuwaili biilmi. Tuwaili biilm ni kiji mwanafunzi, ni mwanafunzi, ni tasghiri, hata sio mwanafunzi, anakwenda eti anamsahihisha na kumtoa makosa alim min alulama, alim skola, mwanachuoni, kwa hoja eti kwani huyu hakosei, kwa hoja eti huyu sio maasum.
Sasa geuza hilo neno hilo hilo. Sasa kama huyu si maasum, wewe ndo maasum. Ligeuze neno hilo hilo, kama huyu hakosei na wewe huwezi kukosea. Huoni kama hata kusahihisha kwako unawezekana ukawa umekosea? Au huyo shekhe wako ndio unamwamini kwamba yeye hakosei? Tufanye adabu na wanachuoni wakubwa, tuwe na adabu na ulama ambao wamemaliza umri wao, macho yamepofuka kwa sababu ya vitabu, nywele zimekuwa nyeupe kwa sababu ya hamu na ghamu ya umma. Utaongoka vipi umma? Afnaul umra waduhur, wamemaliza umri wao khidmatan lihadha ad-din, kwa sababu ya kuitumikia dini hii. Inakuja kijituwaili biilm, naanza kutoa eti makosa. Subhanallah, ya natiha aljabal, ewe mwenye kugonga jabali kwa kichwa chake. Rifqan birasika la rifqan ala aljabali, kihurumie kichwa chako, usihurumie jabali kwa kuwa unaligonga jabali. Unamwona mtu eti anarusha kichwa, anarusha kichwa kwa jabali. Ndio hivi vijituwaili biilmi vya leo mitandaoni, namna vinavyorusha rusha vichwa vyao kwa majabali. Rifqan birasi, kihurumie kichwa chako. Kwenda kutoa ulimi wako ukanena maneno makubwa juu ya ulama kwa dawa ya aljarh wa ta'dil, eti na yeye kawa katika ulama wa jarh na ta'dil. Kasikia Imam Ahmad ibn Hanbal za fulan kadhab, fulan mudallis, fulan laysa bithiqa, fulan. Ulama alhadith, hii ndio fani. Kuna ilmu ya rijal ambao wao wanamnyanyua huyu, wanaeleza bayana ya mambo yaliyokuwepo, watu waliokuwa wakitunga hadithi, watu wakizua uongo, waliowafuatilia. Tena ukisoma historia zao utakuta watu wamefanya kazi kubwa. Leo eti wanatokea watu wanataka kujifananisha nao na wao katika wakati wao, fulani fasik, fulani eti na yeye kawa katika watu wenye kujua ilmu ya rijal, kuwapambanua watu. Wewe uko wapi na wale wako wapi? Aturidu an tuaqida au taqida silatan baina thara wa thuraya, baina samai wal ard. Unataka kuweka sawa, kupambanisha kati ya mchanga na nyota, zitakuwaje sawa? Thara na thuraya zi sawa, baina samai wal ard. Hiyo wanayoita leo jarhu wa ta'dil, ya kukaa huko katika vikao vyao wakasema fulani kadhab, fulani fajir, fulani fasik. Hiyo ni ghiba wa namima, hiyo ni kusengenya na kueneza uchafu na uovu. Hakuna kabisa, wala hawajafika daraja hiyo ya kufikia ilmu za hufadh na watu katika maulama alhadith walikuwa kutuwekea sawa na kutuvulia watu waliokuwa hawakufaa kutuletea hadithi au kuzichanganya na uongo. Usijiingize katika bahari hiyo, utazama. Hiyo ni bahari nyingine. Wewe na sisi tutafute njia ya kusuluhisha fasadi zetu mitaani mwetu, umma wetu. Lakini hawa watu wameshapita, wametuletea kila kitu na safa. Sisi ni kazi yetu kula tu. Mche Mola wako katika jambo la ulimi. Lakini ndugu zangu, miongoni mwa mambo ambayo leo yameenea na kuzagaa ni kutoogopa mtu kumlani mwenzake. Laana. Abdullah ibn Mas'ud anasema katika hadithi aliyoisimulia al-Imam at-Tirmidhi, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema laisa bilmu'min al-la'an wala at-ta'an wala al-fahish wala al-badhi. Laisa bilmu'min, laisa bimu'min, huyu si mu'min. Mtume anamtoa katika dairatul iman, si muislamu huyu. Nani? Al-la'an, mwenye kulaani laani, tabia ya kulaani watu. Wala ta'an, wala mtu mwenye kuwachoma choma wa ta'an, maana yake ni kuwasema watu vibaya, kuwatia dosari.
Hizo ndo tabia za watu leo katika mitaa. Taan ni tat'an, huyu huyu huyu, wewe kila anayetajwa au anayezungumzwa wewe unamtia dosari, unamtia dosari, unamtia dosari, unamsema vibaya, unamsema vibaya, utafikiri yeye anayezungumza hivi amekamilika. Ndio maana tukasema ukurasa huu ni mkubwa sana. Almar'u bifadilatihi la bifasilatihi, walmar'u biadabihi la bithiyabihi, walmar'u bikamalihi la bijamalihi. Anasema mtu huwa mtu na utu, bifadilatihi, kwa mazuri yake jamani, la bifasilatihi, sio kwa sababu ya jamaa zake. Kusema familia yangu kubwa, ukoo mzito huu, sisi ndo kina nani, sisi ndo tumetoka wapi. Almar'u bifadilatihi la bifasilatihi, haikufai kitu hiyo. Kun ibna man shit, kuwa mtoto wa yoyote utakaye. Waktasib adaban, lakini nini? Chuma adabu, kuwa mwenye adabu. Alafu baada yako usijali umezaliwa na nani, usijali umetoka wapi, usijali we ni kabila gani, usijali we ni mweupe wala ni mweusi, usijali we ni mrefu wala mfupi, usijali jihawia, maadamu umenini, umechuma adabu. Kun ibna man shit waktasib adaban yughnika mahmuduhu anin nasabi inna alfata man yaqulu ha ana dha laysa alfata man yaqulu kana abi. Anasema mtu ni yule mwenye kusema mimi, sio mtu mwenye kusema babangu alikuwa, mimi mtoto wa chifu fulani, au mtoto wa kiongozi fulani, au mtoto wa mkubwa fulani, au mtoto wa shekhe fulani, au mtoto wa mwanachuoni fulani, au mtoto wa mama fulani, au mtoto wa baba fulani. Hilo halikufai chochote. Wewe jifundishe adabu, kisha kuwa mtu yoyote baada ya. Na anasema mtu ni kwa fadhila zake, sio kwa faswila, sio kwa family, sio kwa watu, sio kwa wajamaa. Almar'u bikamalihi, mtu kwa ukamilifu wake wa mambo, la bijamalihi, si kwa uzuri wake. Usitambe mbele ya watu kwa sababu wewe mzuri wa sura, ukaona kwamba huko ndo kufaulu kwako, kwamba sura yangu mimi jamali, angalia namna ninavyong'ara, watu wote wananihusudu. La bijamalika inama bikamalik, kuna kitu gani kilichokamilika? Limadha? Inna Allah la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Allah hatizami sura zenu jamani, wala hatizami miili yenu, anatizama moyo umebebwa na nini, kuna nini katika moyo. Anasemaje? Fa idha fatatka al-adabu, ukizikosa tabia njema, falzami samt, jitahidi uwe unanyamaza sana, unakaa kimya. Maneno mazito haya. Ukikosa adabu, kama hukupata fungu katika adabu na tabia, falzami samt, alzim nafsaka samt, falzim, kuwa mtulivu, nyamaza, kuwa mkimya, usiseme seme ovyo. Falzimi au falzami samt, fa inna fi hadha jamiu aladab au jamia aladab, katika hilo adab kulluha, katika kunyamaza kuna adabu zote, kuna tabia zote. Ukiona umekosa adabu na tabia, kuwa hivyo, kuwa na tabia hiyo, uhifadhi huu ulimi wako, utakuwa mwenye adabu zote. Mtume anasema laisa almu'min billah, mu'min si mwenye kulaani watu, wala ta'an, wala kuwaumbua watu na kuwatia dosari watu, wala alfahish, wala mwenye kunena maneno maovu mabaya machafu. Maneno machafu tukisema kwa Kiswahili sote tunajua kuna watu wao ukisikia maneno yake mabaya mabaya tu yanayohusiana na mambo ya uovu, ubaya, uchafu, yeye ndo msemaji hodari na linapita katika ulimi wake bila kuona uzito wote, anatukana tu. Ukanda wetu huu wa pwani huu ukanda wetu wa pwani huu, kama watu kutukana wanapewa kikombe, ingekuwa sisi tumekisha kuchukua, kimekuwa cha kwetu, hakina tena mtu mpinzani. Vijana wetu namna walivyo mahodari, na wallahi hayo wanayasikia kutoka katika majumba yetu, wazazi wao, imekuwa ni jambo la kawaida.
Mitaani hapo utasikia watoto wanatukana wala habari hawana, na wazazi wao pengine wako hapo hapo wanawatizama wala hawashtuki, la yuharikuna sakina. Sasa imekuwa ni kitu cha kawaida, yale maovu mpaka imekuwa sasa ni jambo la kawaida tu. Unamsikia mtoto anasema neno zito, si wazazi wake tu, bali hata wapita njia wanacheka, wapita njia hawana habari kabisa, kwa sababu haya mambo ni mambo yetu ya kawaida tu. Piteni katika njia musikie watoto wanatukana, mtashuhudia haya ninayoyazungumza kwamba ni hakika kabisa. Bali wanatukana wazee, watu wazima leo hawaheshimiwi. Ya rate ingelikuwa unafika pahali unaona watu wazima wanavyopewa heshima yao. Ukifika benki unaona katika kaunta zile ya matela wale, mzee yuko kule, njoo mzee, njoo mzee, njoo mzee. Natamani nione hivyo pahala popote. Ukifika mzee anataka kitambulisho, mzee yule njoo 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 mzee, acha vijana wapange foleni. Ingelikuwa mtu amekwenda katika kibanda chochote, ofisi yoyote, pahala popote kutaka huduma, mzee anapewa priority, kwa sababu Allah anasema wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana. Treatment ya wazee haina hivyo. Wallahi sote tungetamani kuwa wazee, lakini leo unaweza ukamwona mzee wala watu hawajali. Ukipanda kwenye daladala akasimama, kisha kwenye queue kwenye benki unamwona yeye yuko wa mwisho, mwanamke mjamzito, hakuna huruma illa man rahima rabbuk, ila wachache unaweza kuona kama hujahurumia kupinda kwa mgongo wake, basi ziheshimu zile nywele zake nyeupe. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anawaheshimu watu, anawaheshimu wazee, na yeye ndiyo mtume mpaka namna ya kuongea na watu sallallahu alayhi wasallam. Anakuja mtu mbele ya mtume, meno yake yamepiga njano, maana yake kwamba hapigi mswaki. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ma balu aqwamin, anataka kutanabahisha wana nini baadhi ya watu wanakuja katika baadhi ya sehemu wakiwa meno yao hawayasugui, hawapigi miswaki. Hakumwambia yeye, babu wewe mtu mzima mpaka leo hujaujua mswaki, mswaki haujui njia katika mdomo wako. Anasema mambo ambayo hawezi akajua yule mtu kama ni yeye. Babu wana nini baadhi ya watu, wana nini watu? Watu wenyewe watajua, mtu mmoja atajua hao watu ni mimi nimo. Bali wametufundisha wanachuoni wazee wetu zamani kwamba mtume aliwahi kusikia harufu ya mtu ambaye ametokwa na upepo katika majlis, akawa yule bwana anahangaika, atoke pale aseme ni yeye, aibu mbele ya watu. Mtume akasema kila alokula nyama ya ngamia akatawadhe, kuondosha ile aibu ya kwamba mmoja atajiona yeye ndo yeye. Basi watu wote pale wakaondoka, kuficha na kustiri. Jamani, stara, namna ya kuweza kutatua matatizo yetu pia mtume ametufundisha. Bali mtume alisikia mtu anaingia katika sala kwa vishindo. Mtume alipomaliza sala akauliza ni nani yule? Mtume akaambiwa ni huyu hapa. Akamwambia Allah akubarikie, akuzidishie pupa ya kufanya ibada, lakini usirudie tena. Mtume anamwombea dua kwanza, alafu anamwambia usirudie tena. Bali watu walikuja wanauliza fatwa kwa mtume, wamekuta huo hakuna maji, wakatayamam wakaswali. Baada ya kutayamam na kuswali, mmoja akapata maji, wote wakayapata maji. Mmoja akasema narudisha tena swala yangu kwa kutawadha. Yule mwingine akasema na mimi nishasali kwa tayamam, imeshamalizika, imekwisha. Wakaja kwa mtume wakaleta tena habari ile kwa mtume, ya Rasulullah, huyu mwenzangu huyu ameswali kwa tayamam, lakini tumepata maji baada ya muda mchache, hakurudisha sala yake. Mimi nimerudisha sala yangu kwa maji baadaye. Nani ana ujira mkubwa kati yangu mimi na yeye? Mtume akamwambia aliyetayamam hakurudisha sala kwa maji, akamwambia wewe umepata sunna. Aliyerudisha baadaye kwa maji, akamwambia wewe umepata ujira mara mbili. Kila mmoja akamtizama mwenzake, hajui nani aloshinda, aliyoifuata sunna au alopata ujira mara mbili. Hivi ndivyo alivyokuwa mtume hata katika mafunzo yake. Wakaondoka pale, kila mmoja kifua mbele, mimi nimepata sunna.
Lakini mimi nimepata ujira mara mbili. Mtume wetu Muhammad hakuna alilobakisha, katufundisha mpaka ukienda chooni ukae vipi ukitaka kukidhi haja zake. Sikwambii namna ya kuongea na mkubwa au mdogo au mtu ambaye amekuzidi umri wake. Laisa minna man lam yarham saghirana wa ya'lama sharafa kabirina wa yuwaqqir kabirana, si katika sisi yule ambaye hatomheshimu mkubwa wala hatomhurumia mdogo. Mdogo ahurumiwe na mkubwa aheshimiwe. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Aqulu qawli hadha astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum. Inna Allaha tabaraka wa ta'ala yaqulu wa biqawlihi yahtadi almuhtadun. Idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawasaw bil haqq tawasaw bis sabr.